Binadamu awaye yote ana mahitaji fulani ambayo ni muhimu ili kuishi. Yapo mahitaji ambayo ni ya lazima na yapo ambayo si ya lazima, lakini kadri maendeleo yanavyokuwa ndivyo ulazima wa baadhi ya mahitaji unavyoongezeka. Miongoni mwa mahitaji muhimu kwa binadamu ni mavazi. Miaka ya nyuma, mavazi pekee yalitosha kumfanya mtu aonekane nadhifu na mtu aliweza kutembea na kufanya shughuli zake akiwa na mavazi pekee. Lakini kadri miaka ilivyosonga na maendeleo kukua, vazi pekee likaonekana kutojitosheleza na kuhitaji kitu cha ziada ili kuboresha muonekano, lakini pia kujilinda na adha mbalimbali. Na kitu hicho si kingine bali ni kiatu. Hivi sasa hata mwanafunzi hawezi kukamilisha muonekano wa sare yake ya shule bila viatu. Hii imefanya viatu kuwa miongoni mwa mahitaji ya msingi kwa mtu yoyote katika maisha yake ya kila siku. Na hii imefanya uhitaji wa viatu kuwa mkubwa na kufanya wabunifu kuja na mitindo mbalimbali ya viatu vinavyotengenezwa kwa kuzingatia mahitaji ya watu na vipato vyao. Je, wewe unapenda viatu vya aina gani? Na je, viatu vyako unavipata wapi? Hapa ni mjini Bariadi mkoani Simiyu, katikati ya mji, nakutana na vijana ambao wameamua kutoa suluhu ya mahitaji ya viatu, hususan viatu vya ngozi, kwa kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza viatu vya ngozi vya aina mbalimbali kwa ajili ya wanaume, wanawake, watu wazima kwa watoto. Ungana nami kwenye makala inayoangazia utengenezaji wa viatu vya ngozi, ikiwa ni matokeo ya vijana kujikwamua na changamoto ya kukosa ajira. Ninayekualika naitwa Rema Evans. Musa Nchambi ni miongoni mwa vijana watano walioungana kuunda kikundi cha Simiyu Leather na baadaye kufungua kiwanda kidogo cha viatu vya ngozi. Aliiona ndoto hii mara baada ya kumaliza kidato cha nne na kushindwa kuendelea ngazi za juu, akianza kujifunza fani hii mtaani na baadaye aliamua kujiendeleza kwenye chuo cha ufundi na ndipo akaamua kuungana na vijana wengine kuitimiza ndoto hiyo.
Simiyu Leather tulianza mwaka 2017 tukiwa vijana 10 kwa wazo la kutengeneza na kuuza bidhaa za ngozi. Vijana 10, baadhi yao walipata ajira, vijana 4, tukabaki vijana 6. Bahati mbaya mmoja tena akafariki, tukabaki 5. Elimu yetu ni form 4 wote, lakini japo baada ya hapo tulipata elimu ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi DIT Mwanza. Tumejaribu kuifanya lakini tukaona bidhaa zetu bado sio bora zaidi. Ikabidi tena kuongezea elimu, tukaenda kusoma. Baada ya kurudi sasa tukawa tunawezeshana kile ambacho umekipata kule unamwezesha kijana mwenzako. Tuliosoma ni wawili. Kabla ya DIT niliipata mtaani, lakini bado nilitafuta hamasa ya kwamba ni wapi ninaweza nikapata elimu zaidi. Mwanzoni kabla hatujanunua mashine tulikuwa tunatumia, kwa mfano ukija kwenye kupunguza unene, tulikuwa tunatumia mashine, tunatumia visu kuskaivu, lakini sasa hivi tunatumia skiving machine, na maana hilo tatizo lilitoka. Lakini pili, kwenye ushonaji, mwanzoni tulikuwa tunatumia mashine ya mguu, lakini sasa hivi tunatumia mashine za umeme zote mbili.
Kwa nini kiwanda cha kuzalisha bidhaa za ngozi na si kitu kingine? Bila shaka kuna kitu kilichowasukuma.
Kwanza kuna watu wanalalamika ajira, ajira. Sisi tukaamua kilichotusukuma, kwa sababu ajira ni nyingi, sio kuajiriwa tu. Sisi tukaamua kujiajiri. Hapa tunatengeneza bidhaa zote za ngozi, ikiwemo viatu vya kufunika, viatu vya wazi, mipira, waleti, mikoba, yaani bidhaa yote sisi tunatengeneza. Tunatengeneza viatu vya kiume na vya kike.
Design yoyote ya kamba, ya plastiki. Ina maana viatu vya staff shoes, kwa mfano maaskari tunawatengenezea mabuti, tunawatengenezea staff shoes, wanapata. Viatu vya shule tunatengeneza kila aina ya kiatu. Na wakati mwingine mteja ana uwezo wa kuja akahitaji, akaja na picha yake, bwana mimi nataka kiatu cha hivi. Sisi tunatengeneza kama anavyotaka yeye. Kwetu sisi tulianza na mtaji wa 600,000, tukawa na cherehani ya mguu, lakini pia halmashauri ya wilaya Bariadi ilifadhili, tukapewa fedha kwa ajili ya kuendesha mradi huu, tukapewa milioni 20, tukachukua mashine. Tulichukua mashine 6 kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi.
Hebu tuingie darasani tupate kujionea namna gani ngozi ya mbuzi, kondoo na ng'ombe inavyobadilishwa kuwa kiatu. Kwanza tutambue mahitaji ya msingi unayotakiwa kuwa nayo ili kutengeneza kiatu.
Ili utengeneze viatu, cha kwanza kabisa inatakiwa udesign. Ujue kwamba unatengeneza kiatu cha aina gani. Ukisha design unamaliza. Sasa cha pili ni ngozi. Ngozi ina maana cha tatu soli, kuna gundi, kuna material madogo madogo, back close. Inategemeana mteja anataka kiatu cha kamba au cha plastiki. Sisi kwa sababu tumesoma na tuna mwongozo, mteja anaweza akaja ukampima mguu, ukaupima na tape measure, ukacalculate, ukajua kwamba anavaa namba ngapi. Baada ya kujua, unachukua last yako. Kuna last ambayo ni magongo, ina maana ukishaichukua ile unajua kumbe mteja anavaa namba 40. Ina maana unatumia lasti kutengeneza kiatu. Kama ni namba 40 ni namba 40. Kama ni namba 39 ni namba 39. Na hiyo wateja wengi, mteja anaweza kaja akasema navaga namba 40, ila ukimpima mguu kumbe anavaa 41. Na ukitengeneza kama alivyosema yeye, una uwezo wa kujikuta kiatu kimembana au kimekuwa kikubwa usipokipima. Lasti ni tuseme ni shape ya mguu. Ina maana ni shape moja na kila namba inatengeneza kiatu pea moja. Ina maana kama ni 39 utazalisha kwa lasti ile namba 39 tu. Ina maana inabidi uwe na namba zote. Inauzwa pea. Ile ndo inatengeneza shape ya kiatu. Ina maana bila ile haujaitwa fundi. Viatu vya kufunika, japokuwa hatuna miundombinu ya kutosha ya mashine, kwa mtu mmoja anatengeneza pea 5. Viatu vya wazi kwa mtu mmoja anatengeneza pea 10, anakuwa amemaliza. Siku ya kudesign inatakiwa, kwa mfano leo unahitaji kudesign viatu kadhaa, una design tu siku nzima, ili sasa siku inayofuata ni siku ya kuwajibika sasa kuanza kutekeleza ulichokidesign. Ukisema udesign alafu ufanye kazi, una design unafanya kazi, hauwezi kufika. Ili kutengeneza kiatu unaanza na kudesign pattern. Ukisha design pattern unahamishia kwenye ukataji wa ngozi. Ukishamaliza kukata ngozi unashona. Ukishamaliza kushona una lasti. Ukishamaliza kulasti unabandika. Ukishamaliza kubandika unaacha inapoa, unatoa gongo. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshamaliza kutengeneza kiatu cha kufunika. Na cha wazi hivyo hivyo, ukishamaliza kudesign unakata ngozi. Umeshakata ngozi unabandika, unapitisha sasa kwenye insole. Ukishamaliza unabandika, unapiga finishing, unakuwa umemaliza. Utofauti wa ngozi na bidhaa haupo, kwa sababu ngozi kwa kiwandani ina maana wanatengeneza ngozi kulingana na matumizi ya mtumiaji. Mfano hii ni ngozi ya mbuzi, lakini matumizi yake utengenezwaji wake inafanana na ngozi ya ng'ombe, Inafanana na ngozi ya kondoo. Ni kiwandani tu wanaamua watengeneze ngozi yenye ujazo gani. Lakini matumizi ni yale yale, iwe ngozi ya mbuzi, iwe ngozi ya ng'ombe. Na mteja hawezi kujua kama hii ni ngozi ya mbuzi, hii ni ngozi ya ng'ombe bila kuambiwa. Sisi tunazijua kwa sababu kwanza ngozi ya mbuzi na kondoo ni ndogo tofauti na ya ng'ombe. Ya ng'ombe ukiangalia tu kwa macho unajua, hata kama hujaambiwa unasema ni ng'ombe. Lakini mbuzi na kondoo ni mdogo, lazima utambue. Na wakati una place order labda unahitaji ngozi ndogo, inabidi ujue tu ya mbuzi inakuja.
Miongoni mwa changamoto zinazowakabili walioamua kujiajiri ni soko la bidhaa wanazozalisha, lakini hali ni tofauti kwa Simiyu Leather.
Hali ya soko iko vizuri, japokuwa uzalishaji wetu ni wa taratibu, lakini soko lipo. Zamani watu walikuwa hawaelewi maana ya bidhaa za ngozi, anaenda kununua bidhaa kwenye mtumba. Lakini sasa hivi watu wameelewa nini maana ya ngozi. Wateja wetu wapo na soko lipo. Wateja wetu kwa mkoa huu wengi ni wa kiume. Wateja wa kiume wananunua sana na wanafunzi kidogo. Lakini wateja wa kiume ndo wateja ambao wanaongoza kwa kutuchangia bidhaa zetu. Wateja wetu wamepokea vizuri na wanashangaa kwamba kumbe hata Simiyu tunaweza. Ina maana wanatutia moyo kwamba bidhaa zenu ni nzuri, bidhaa zenu ziko vizuri. Wateja wetu wamezielewa sana bidhaa zetu.
Wengine husema sifa jipe mwenyewe, usingoje kusifiwa, lakini hata raha ya sifa usifiwe, maana watu ndio wanaotazama.
Simiyu Leather niliwafahamu kwa kipindi ambacho nilikuwa nahangaika kutafuta viatu. Kuna mtu akawa amenielekeza mahali wanakopatikana, ndo nikawa nimewafuata ili kuweza kupata huduma ya viatu vya shule. Bidhaa zao ni bora zaidi kwa sababu mpaka sasa viatu nilivyovichukua vina zaidi ya mwaka mmoja na mpaka sasa nazidi kupata huduma zao kila ninapozihitaji. Bei zao ni nzuri kulingana na bidhaa zao. Kwa hiyo niliweza kuridhika na hizo bei. Ninachoweza kuambia wazidi kuongeza ubunifu, maana kila kunapokucha zinatokea design mpya, ili tuzidi kupata huduma zao bora na huduma mpya.
Niliwafahamu kwenye maonyesho ya Nane Nane Nyakabindi. Nilitembelea banda lao ndo nikakuta wana hizi bidhaa, nikawa nimevutiwa na nikawa ndo mwanzo wa kuwa mteja wao. Huduma yao ni nzuri, pia bidhaa zao ni nzuri na bei yao ni rafiki. Unanunua kwa bei nafuu, kitu kinadumu. Naona kwa mfano niliwahi kuja kuchukua kiatu hapa ambacho ni kile kiatu kilitumika katika sherehe yangu ya harusi. Ni kiatu ambacho kimedumu mpaka saizi kipo, naona, na hakijapata hitilafu yoyote. Mimi nawashauri tusidharau vya kwetu, naona tupende vya kwetu ambao ni bidhaa inatoka nchini kwetu. Hivyo vya nje tuvitumie, lakini zaidi tupende vya kwetu, tusipende kudharau vya kwetu. Hiyo inasaidia kwa sababu unapokuja kununua bidhaa kama hii, unafanya huyo kijana anakuwa na mtaji. Kingine biashara yake itazidi kukua kwa sababu umemchangia. Pia kama kuna watu wengine ambao wanapenda kujifunza hii fani watawezeshwa, naona kwa baada ya kuwachangia na kununua bidhaa zao, utajikuta umesaidia vijana wengi kuwakwamua kiuchumi.
Hata hivyo, yapo maeneo ambayo vijana hawa wanakutana na ugumu, ikiwemo eneo la upatikanaji wa malighafi ambazo hulazimika kuziagiza jijini Arusha.
Mteja anaweza kaja anahitaji bidhaa kwa wakati ule, lakini sisi wakati ule tunakuwa hatuna fedha ya kuagiza ngozi, lakini mteja anahitaji. Inatulazimu sasa mteja aache fedha kidogo ili tuagize ngozi. Ngozi ikishafika ndo tuendelee kufanya kazi, kiasi kwamba hilo bidhaa ingekuwa ipo tayari kwa kuondoka, ingekuwa ni rahisi mteja akifika achukue aondoke. Malighafi tunanunua. Mwanzoni tulikuwa tunachukua ngozi tunapeleka DIT kwa ajili ya kuchakatiwa, Lakini sasa hivi tukaona ubora, wateja wetu wanalalamika bado zile ngozi hazina ubora. Ikabidi sasa tuwe tunaagiza Arusha, Mwanza, Arusha, Mwanza, Arusha. Unaweza ukaenda Mwanza ukakuta ngozi hazipo, inabidi kulazimu uagize Arusha au Moshi. Wanatutumia ngozi kwa wakati, tunafanya kazi. Kwenye viatu watumiaji wetu sasa, kuna baadhi wanapenda ngozi za manyoya, kuna baadhi wanapenda ngozi ambayo haina manyoya. Hivyo basi sisi tunakuwa na ngozi za aina zote, kwamba mteja akihitaji ngozi ya manyoya anatengenezewa bidhaa anayoitaka, akihitaji ngozi ambayo haina manyoya anaipata, lakini ubora uko vile vile. Tuseme ni swala la muda. Unajikuta sasa uzalishaji wa mashine moja inatumika kushona viatu, mashine hiyo hiyo ishone mikoba, hiyo hiyo ishone wallet. Ndio maana kuna baadhi ya bidhaa kama kipaumbele tumeamua kuziacha, tudili kwanza na viatu, ili pindi pale tutakapoongeza mashine tuweze kuzalisha bidhaa za aina zote.
Wahenga walisema kizuri kula na nduguyo. Vijana hawa hawajaishia kutoa huduma ya bidhaa za ngozi kwa wananchi tu, bali wameamua kurithisha ujuzi walionao kwa vijana wengine ili nao wapate ujuzi utakaowasaidia kujiajiri. Wapo vijana wanaoendelea na darasa hapa, wapo hatua mbalimbali, nao wanaiona nuru ya kuondokana na utegemezi kwenye familia. Sasa wataweza kujihudumia mahitaji yao wenyewe.
Mpaka sasa hivi vijana tuliofundisha ni vijana 30, kwa sababu kuna SIDO walituletea vijana tukafundisha, tukamaliza muda wao, wakamaliza muda wao wakaondoka, wakaingia vijana wengine wakamaliza muda wao wakaondoka, na sasa hivi tuna vijana 5 ambao tunafundisha. Kufundisha hapo inategemeana. Kuna mtu mwingine anaweza kahitaji asome bidhaa zote, gharama yake inakuwa ni 500,000, ila kwa mtu ambaye anahitaji kusoma viatu tu analipia 300,000 kwa miezi 3, anakuwa ameelewa tayari kwa kwenda kufungua ofisi. Ila pia akiwa ameelewa sasa akaonekana yuko vizuri, sisi tuna uwezo wa kumpa ajira. Uwezo wa kumpa ajira badala ya kwamba akajiajiri, kama muda huo bado anatafuta mtaji, sisi tunamwajiri aidha akawa afisa masoko, kutafuta masoko kwamba yako wapi, au akawa fundi kama fundi, kwa sababu muda sisi tukiwa tunafundisha wateja kuwahudumia, wakati mwingine tunashindwa, inabidi sasa yule aliyefundishwa aende akamhudumie yule mteja.
Nilikuwa tu nyumbani bila kazi yoyote. Ndio hivyo, ndo kitu kikubwa kilichonisukuma nijifunze, nikitarajia mafanikio ya baadaye. Maana nikiwa nimefahamu nitafungua na mimi ofisi yangu. Nilipokuwa nyumbani maisha yalikuwa magumu kiufupi, maana nilikuwa sipati mahitaji yangu ya muhimu. Kwa sasa angalau napata chochote kupitia hii kazi. Vitu ninavyoweza kutengeneza ni sendo na viatu. Kwanza najisikia vizuri kwa kujifunza hii fani.
Hizi taarifa za kutengeneza bidhaa aina ya ngozi nililetewa ujumbe na rafiki yangu tulivyokuwa huko mtaani tunazurura. Then niliona alikuwa amevaa kiatu hivi vya Kimasai hivi amekivaa, akaniambia kuna sehemu anatengeneza. Nilivyokuja hapa nikaongea na huyu jamaa Musa, akaniambia nafasi zipo na pia ninakaribishwa. Nilivyokuja nimejifunza na ninatamani pia nizidi Kuwa fundi zaidi, maana mpaka sasa hivi bado najifunza na nina hatua nzuri kwenye ufundi. Na matamanio yangu ni kuwa fundi mkubwa na mimi angalau nifungue ofisi kama hii ya ufundi. Baada ya kumaliza form 4 sikuwa na matokeo mazuri shuleni, ndo nikaamua nije nijishikize hapo. Ninachowashauri vijana wasikate tamaa na wapende kujishughulisha. Kazi zipo, fursa zipo, na ufundi ni kwa mtu yoyote yule, hata kama umefeli shule.
Maana vijana wengi ajira hatuna. Kwa hiyo nikaona nikipata hii elimu kidogo ya kutengeneza sandals pamoja na viatu vya kufunika, na nadhani baadaye wamenieleza watanifundisha kutengeneza pochi pamoja na mikoba. Kwa hiyo nikasema hii itakuwa ni fursa kwangu ambayo itanisaidia kujiajiri. Mpaka sasa hivi naendelea vizuri kwenye masomo yangu. Kwa kuhusu issue ya sandals nimeshamaliza ile kozi, kwa hiyo naweza kutengeneza bidhaa za sandal vizuri. Niko sasa mwishoni mwishoni kumalizia bidhaa za viatu. Napenda tu kuwashauri vijana wanapomaliza kidato cha nne, kama hajapata nani yoyote motisha, labda kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia kuendelea na masomo yake, labda kwenda chuo na sehemu zingine, ni vizuri wakaangalia vitu vya kujiajiri. Mfano shughuli kama hizi za kutengeneza viatu itawasaidia sana kuweza kujipatia kipato ambacho ni halali kuliko kuingia kwenye makundi mengine ambayo yatahatarisha usalama wako, utaingia kwenye mambo ya kufungwa na vitu vingine, na kuwa sio tabia njema.
Manufaa ya kazi hii yameonekana dhahiri kwa vijana hawa, kwani hali yao ya sasa si kama jana.
Siku hazifanani, ila ukijumlisha kwa siku mna uwezo wa kufikisha 80,000, 80, 60,000. Imetusaidia kwanza, tumejenga kupitia ngozi, tumejenga, hiyo ni faida. Bado kuna mwenzetu mmoja japo hayupo sasa hivi, imemsaidia, alianzisha shughuli nyingine tena, ufugaji wa kuku. Anatotolesha hivyo hivyo, maisha naye yamemsaidia kwa design hiyo. Waliojenga ni watatu, wawili bado wapo kwenye harakati. Wapo kwenye harakati ya kwanza na wenyewe
Upo msemo kuwa aliyenacho huongezewa, na hicho ndio kitu pekee ambacho vijana hawa wanakitamani, kuongezewa baadhi ya mashine ili kurahisisha kazi yao pamoja na kuongeza ubora wa bidhaa zao.
bado shughuli zetu zinakuwa ni ngumu, kwa sababu bado tunahitaji ongezeko la mashine ili kuweza kutengeneza bidhaa zilizo bora ambazo zinaingia sokoni bila changamoto yoyote. Kwa sasa hivi kwanza, kabla ya kuimaliza bidhaa tunakuwa tumepitia changamoto muda mrefu wa kuifanya bidhaa iingie sokoni ikiwa haina changamoto. Tunatumia muda mwingi, ila kuna baadhi ya mashine tungekuwa nazo tungekuwa tunazalisha bidhaa nyingi kwa wakati mchache na zinaingia sokoni bidhaa nyingi kwa wakati mfupi. Hapa tuna changamoto ya mashine ya pressing machine. Pressing machine kazi yake ni kugandamiza soli. Ina maana baada ya kupaka gundi, ile mashine kazi yake ni kubandika soli. Alafu pili, changamoto nyingine, mashine jiko. Badala ya kutumia jiko la umeme, sisi tunatumia mkaa. Sasa tunajikuta mkaa huenda joto lake haliendani na jiko la umeme. Mkaa kazi yake ni kupasha soli, ili kwa sababu viatu vya kufunika vinatengenezwa na gundi ya moto, ina maana bila joto gundi la haishiki. Sasa lile jiko la umeme linasaidia kuyeyusha ile soli iliyopakawa na gundi. Changamoto nyingine, eneo. Eneo tunalotumia ni dogo kiasi kwamba wanafunzi unakuta wamebanana. Na maana tulitamani tungepata uwezeshwaji tukapata eneo zuri Ili tukatengeneza darasa kama VETA kwa ajili ya kufundisha vijana ingekuwa nzuri zaidi, na vijana wengi huenda wangetokea kwa ajili ya kuja kufundishwa. Kwa haraka haraka tunahitaji milioni 70.
Mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao shughuli kubwa za kiuchumi ni kilimo na ufugaji. Mkoa huu una idadi ya ng'ombe wapatao 2,545,664, mbuzi 957,825 na kondoo 798,323. Licha ya uwepo wa mifugo mingi, mkoa huu hauna kiwanda cha kuchakata ngozi, hali inayolazimu watengenezaji wa bidhaa za ngozi kuagiza ngozi kutoka mikoa mingine ikiwemo Mwanza na Arusha. Vijana wakashauri jambo kwa serikali na wadau wa maendeleo.
Kwa Simiyu hakuna malighafi inayopatikana. Ina maana malighafi zote kwa Mwanza, Moshi, Arusha, bidhaa kuna maduka ya vifaa vya ngozi kabisa. Yaani ukienda pale unakutana na ngozi kile unayotaka unanunua. Unataka hiki unachukua. Ina maana vitu vyote vinapatikana pale. Ningependa kushauri kwa wawekezaji, kwa sababu Simiyu na mikoa jirani iliyoizunguka Simiyu mifugo ni mingi. Kwa sasa ngozi zinakuwa zinatupwa. Ina maana sasa kumbe kungekuwa na uwekezaji wa kiwanda cha utengenezaji wa ngozi, huenda na vijana wengi wangepata ajira kupitia swala zima la ngozi, aidha ukusanyaji wa ngozi au utengenezaji mzima wa ngozi. Hata sisi tusingepata shida kuagiza ngozi, na maana ambacho tungekuwa tunakifanya ni kubeba ngozi na kupeleka kiwandani, inasindikwa, baadaye tunafata kwa ajili ya kutumia.
Mpaka kufikia hapa, makala ya utengenezaji wa viatu imefikia ukingoni. Hadi wakati mwingine, mwandaaji na msimulizi wako ni Rema Evans.